Maombi na maombezi na kutoa fungu la kumi. Nimeona fahari katika Bwana kupata kibali mbele yenu tena, maana hii ni neema, kupata neema tena ya kurudi Jumapili wakati tuliachana Jumapili iliyopita. Mshukuru Mungu kwa mema yote anayotupa, uhai ametupa, zawadi ya afya tena na siku nzuri kama hii. Bwana amefanya jambo zuri sana kwetu. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa hilo katika jina la Yesu. Basi wakati tunajiandaa kufanya haya matukio ambayo Mungu ametupa tuyafanye, nimepewa neno na Roho Mtakatifu la kusalimu nalo kwa hii ibada linalosema neema ya Mungu iwezeshayo wakati wa mahitaji kwa wana wa Mungu. Neema ya Mungu iwezeshayo wakati wa mahitaji kwa wana wa Mungu. Kitabu cha Waebrania ile mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania 4:16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na kupata neema, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4:16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Mahali fulani Biblia imesema kuhusu mbegu ya imani, lakini pia kuna mbegu ya neema, na anasema neema imefunuliwa kwa watu wote. Kwa kila mtu ana neema, awe Mkristo asiwe Mkristo, ana neema. Hata imani pia, kila mtu huwa kuna chembe ya imani inaachiliwa kwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu Mungu amempa imani kwa kadri, kwamba si kwamba umepewa neema hiyo, ila ni neema inayotarajiwa kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Hata imani inatarajiwa kutoka kuwa chembe ya haradali kufika na kuwa mti mkubwa, na ikisha kuwa mti mkubwa ndio sasa tunaweza tukahamisha milima. Najua kuna watu wanasemaga Biblia imesema ukiwa na imani ndogo hata chembe ya haradali unaweza ukahamisha milima. Biblia haijasema namna hiyo. Inasema unapokuwa na imani inayoanzia chembe ya haradali kwa kuongezeka, una mbegu ndogo inapoanzia katika ule udogo na kuongezeka, itakuwa hadi kufikia level ya kuweza kuhamisha mlima. Hata neema hivyo hivyo, huwa kuna mbegu ya neema na kila mtu anayo. Sasa kuna mahali katika Biblia imeandikwa kuweni katika neema muongezeke, lakini kuna mahali anasema msiipungukie neema. Neema ni ile huruma ya Mungu asiyostahili mtu. Unapewa bure, si kwa jitihada zako. Leo ni siku ya kutoa fungu la kumi. Sasa sijajua sasa tunaelekea wapi kwa mitizamo ya utoaji, sababu ni jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikataka kumsikiliza, na ni mtu ambaye niko naye katika hizi huduma, akawa anahoji hivi, vipi kuhusu haya majengo yanayojengwa na kanisa?
Tuna move, wanakuja wengine wanaendelea na kile tulichokifanya, tunasogea hivyo mpaka sisi kufika hapa. Kuna watu walianzisha vitu hawapo, walianzisha mahospitali, wakaanzisha mashule, hawakuanzisha kwa ajili ya familia zao. Lengo lao kanisa liwe na asset, ikitokea wakakwama wana pa kukimbilia. Hamna. Nikamwambia hivi, niko na wewe. Nikajikuta nimenuna. Nikamwambia ese, kwa malalamiko haya hamna namna huwa ulalamiki. Hamna. Nikamwambia hebu turudi. Hivi kuna kitu umekifanya ambacho unaweza ukajisifu nacho kwamba mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki, kwa taswira hii nilionayo mimi, hawa nao walaumu wamefeli. Mbona wewe geji yako inasoma zero mpaka saa hii hauko na nyumba? Si uko na familia wewe? Si familia yako inakulaumu mzee namna gani? Mpaka leo mnalala kwenye nyumba za kupanga. Nilipomwangalia nikamwambia, lakini jambo la pili, ukitaka kujua ya kwamba wewe ni maskini sana, umaskini hauanzii kwenye fedha. Umaskini unaanzia hapa. Angalia mwenzako usoni. Hivi unajua kuna watu wenye hela ila ni maskini wa utumbo? Na kuna watu hawana pep ila ni matajiri wa ajabu. Angalia mwenzako usoni. Ukitaka kujua mtu tajiri halaumu. Huwa halaumu. Umkuti akinung'unika. Na mtu ananiangalia. Ukitaka kujua kwamba hutoka ufanikiwe, huhitaji kumwambia Mungu nijulishe, Mungu uko wapi nijulishe kama nitafanikiwa. Picha unayo. Kunung'unika, kuhisi kwamba vile ulivyo wewe kuna mtu amekuwa sababu. Nikawa namwambia, wewe namna gani, mbona sikuelewi? Nikamwambia jambo la pili, be care sana. Ukitaka kujua kwamba neema ya Mungu imepungua kwako, ni kuwa mtu ambaye unalelewa kama yai, yani usiguswe. Ukiguswa tu unapasuka. Neema ya Mungu ikishapungua kwako, unakuwa mnung'unikaji, unakuwa mtu ambaye unalaumu, mtu ambaye huoni kuweza chochote. Ni mtu mwenye mipaka katika kuweza. Mimi naweza mpaka hapa. Mtu mwenye neema yeye anaamini kwamba ile tu kwamba niko hai naweza kila kitu. Nitashindwa siku nikilala kwenye jeneza, maadamu niko hai. Wazo lolote litakaloachiliwa hapa mpaka litokee. Nikamwambia unalalamika kwa sababu gani? Nikamwambia umesha tayari wewe haufai. Na nikaanza kuwa na mashaka naye kwa sababu natembeaga naye kwenye huduma. Nikamwambia hivi, Martin Luther ndiye muasisi wa hili kanisa. Wazo lake limetapakaa duniani, sio? Natafutaga, kuna watu waliandika habari ya Martin Luther, nahisi sijajua kama tumemwandika sawa sawa. Natafutaga mahali alikokuwa analalamika, hakuna. Alifocus kwenye kile alichokiamini. Nimejifunza sana kuhusu yeye. Kuna jamaa aliandika mambo makubwa ya kutisha aliyoyafanya mpaka dunia ikaweka mikono kichwani. Kana mwambia, ukiona unaanza kulalamika, dishi lako tayari limeshakuwa chenga. Unahitaji msaada wa Mungu sasa. Hamna kitu tena hapa.
Moja, unajua watoto wetu tuliowazaa huku mjini hawajui chochote. Sisi tuliotokea kijijini tuna elimu ya vitu vingi sana ya vitendo. Yaani kuna kunyang'anywa vitu unapambana mpaka vinarudishwa. Yaani hivyo, yaani kuna purukushani nyingi sana. Ukishaamka hiyo siku hujui utarudije, sababu utakutana na vitu vingi sana. Lakini kimoja nilichokuwa nimekifurahia kwenye hili linalonipa kutengeneza hoja hii sasa ni wakati tukiwa watoto, kuna watu ambao, kuna wamama waga ni wamama. Samahani, unajua sio kila mwanamke ni mama. Ya, hawajafika level hiyo ya kuwa mama. Unakuta anaweza akawa na miaka 60 lakini network yake haijakaa poa sana. Kuna watu ni mama, yani si unajua hata wanaume, kuna wanaume sio baba. Si ndio wale wanaosusa watoto. Unazaa mtoto unamsusa. Unalalaje mtoto hayuko na wewe? Yaani sio kila mwanaume ni baba. Kuna mtu amekasirika. Hebu punga mkono namna hii kama umekasirika. Kuna wamama. Unajua mama ukienda kwake, mama yeyote mwenye hiyo cheo, ukiingia kwake ukosi maji ya kunywa. Mama yeyote mwenye huyo mama, mtoto yote akipita kwake anamtunza. Sasa mama alikuwa na tabia moja ambayo watoto wa kiume huwa tukishapika tu mifugo nyumbani, kila mtu hao kule hawaambiwi uko wapi. Akishafikisha tu huyu, unaona kundi linapita hivi. Sasa kama kuna mama ambaye ana hiyo roho ya umama, basi ndio tunaenda huko. Nimekula kwake siku hiyo. Tunawahi haraka kabla chakula hakijaisha. Maana hajuagi kusema hamna. Unakuta tuko pale na vifungo vyetu tuko kama 100. Tunasubiria sufuria imepikwa kilo 1, wote tunaangalia hapo. Na kuna mama mwingine yuko pale hatuendi. Unasikia mama, jamani sogeni. Wewe utachomwa na moto, hata hajui ukatoka. Wewe ni wa wapi tena wewe? Na wewe upo hapa. Umetokea wapi? Wewe unatokea kijiji cha 4 huko. Hey! Basi tukisha kula tunalala hapo. Sasa walikuwa wananionea kwa sababu ikifika saa ya kukula unaona huyu wa watoto hao naanza kusema mama wamekuja. Anakuambia kumbe usiende kwao. Wacha waje. Sasa kijijini chakula kikiwekwa hapo kila mtu anakaaga namna hii. Aliyeondoka na mboga sawa, aliyeondoka na ugali sawa, kile ambacho mkono umedondokea hapo. Unaweza ukaambulia sahani hamna chochote. Kijijini kuna aina fulani hivi ya maisha. Hebu watu wa vijijini tupungiane mikono kama tumezaliwa vijijini. Sasa unakuta kina ngojeni sasa wanafanya namna hii. Unasema mama si wazuie, unajua mimi ndio jifunze. Sasa nizuie wenzako, kwani usiende kwao? Ikaendaga ikifika tu kabla mama hajaweka chini ishaisha. Kimeondoka chote. Hey. Maisha mama, angalia we mwanaume pambana. Akaendaga hivyo nalala njaa mpaka akasema mwanangu atakufa huyu. Akawa ana chakula cha pamoja, alafu ana chakula special for me. Hata kama English haijakaa poa, si iko namna hiyo. Wakishaenda unaniambia rudi sasa. Kuna neema ya jumla, kuna neema special kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kama hujafanyika kuwa mwana wa Mungu, ni vigumu sana kujua hichi kitu ninachokizungumza. Na hapa ndipo napotaka niongee na wewe.
Ni jumla ya kufanya mapenzi ya Mungu, moja wapo ni kutoa. Maana njia mojawapo ya kufunua moyo wako kwa Mungu kwamba nimejua kwamba umenipa neema ni kutoa. Hivi unajua hatutoagi sadaka ili tubarikiwe? Si ndio maana hai tunakwambia njoo toa ubarikiwe. Nani amekwambia tunatoa ili tubarikiwe? Hai, kuna mtu nimemvuruga. Amesema sasa naye anasema ndio. Hatuwezi tukamhonga Mungu kwa chochote. Yaani wewe ulitoa hivi una miaka hiyo ulionayo, ulisema nimetoaga sadaka, Mungu akaniongezea miaka. Nani amekwambia? Tunatoa sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Hatutoi sadaka ili tubarikiwe. Kuna mtu mmoja amedaka hiyo. Funua ya kwamba mimi nimebarikiwa. Kinachofunua moyo wangu kwa Mungu ya kwamba Baba umenibariki ni kutoa. Kuna mtu nimemwacha kabisa. Nasema hivi, hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Kinachofunua moyo wangu kwa Mungu ya kwamba nimejua kwamba amenibariki ni kutoa. Hivi unajua baraka maana yake nini? Baraka ni nguvu za Mungu. Baraka maana yake ni nguvu za Mungu. Kwa inawezekana huna chochote sahihi. Maisha yako geji inasoma zero. Hamna chochote. Lakini haimaanishi sio mbarikiwa. Ulibarikiwa tangu siku ile ulipoitwa kwa jina la Bwana. Uliingia kati ya kundi la wabarikiwa. Kuna mtu amenielewa hapa? Nenda kamuulize Yakobo. Anaenda kwa Laban, hana chochote. Lakini ile nguvu iliyoko ndani yake ilisababisha Laban akaishi, akaongezeka. Sasa ndio hapa ninapotaka nianzie sasa. Napozungumzia neema inayotusaidia wakati wa mahitaji, ni special kwa ajili ya kanisa. Haipo kwa ajili ya kila mtu. Siku tukikutana na kansa, hiyo neema ichukue nafasi. Siku tukikutana na sukari, hiyo neema ichukue nafasi. Itutofautishe na wasio na Mungu. Tutaenda sokoni, tutanunua nyanya wote. Aliyeua naye anaenda. Mtafungua genge. Kuna mtu kule kaharibu mimba, naye anauza vizuri tu, wala hana matatizo. Na ikafika mahali ukawa unachekwa. Hivi wewe kila nyinyi mnajidanganya. Subiri tukutane na jangwa. Bado hatujakutana na jangwa litakalo tutofautisha. Kwamba sisi tukipita jangwani, nyinyi mkiwa mnakufa, kuna wingu linalotufunika ili jua lisituchome. Ngoja tupite jangwani. Katikati ya jangwa kwa kuna baridi ambayo ni kali. Mungu atatuwekea nguzo itakayotutia joto jangwani. Tutakuja kujua ya kwamba jangwani hamnaga mahindi wala maharage. Mungu ataachilia mana na kwale. Hatuachi kula nyama wala mkate jangwani. Kuna mtu ananielewa hapa? Kanisa la Yesu, haleluya. Biblia inasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna kipindi ambacho tutakutana nacho, kipindi ambacho kila mtu atakuacha, utakuwa umemchoka, kila mtu amekuchoka. Hicho kipindi ndio Mungu anasimama, hiyo neema inaanza ku take place. You know, you understand me? Mchezo. Na ndio maana mtu anayejua hili haogopi kuachwa na watu, kwa sababu kuna kitu ambacho ni cha thamani kuliko bilioni 9 peoples walioko duniani. Yaani ile thamani ya neema ni kubwa kuliko watu wote wangekuzunguka kukusaidia, kwa sababu neema hiyo huwa inafanya kitu ambacho hakuna mtu anaweza akaamini kwamba hichi kitu kinaweza kikatokea. Watakatifu Yesu asifiwe. Acha nizungumze hii ushuhuda. Inawezekana mama unamkumbuka mama mmoja pale kwetu Ile stage mbaya. Kuna stage inafikaga inaitwaga stage gani? Si useme sasa na wewe vizuri. Stage nini? 4. Hiyo stage ya mwisho. Muhimbili wakamwambia hii tunakata, lakini basi tu. Familia yao nafikiri ni watu waliotembea na Mungu. Hata yule baba ukimwangalia ni watu wanaompenda Mungu. Utakuja kujua kwa nini Biblia inasema sio mimi ndio nichagua. Ni mimi ndio niliyekuchagua nikakuweka ili ukamzalie Mungu matunda. Utakapomuomba Mungu, huwa kuna maombi ambayo yanasikilizwa kwa sababu ya tukio. Sasa Yesu alipoona kwamba huwezi kukidhi vigezo, akakuchukua na kupa jukumu. Alafu anasimama mbele za Mungu anasema, sasa umeona nimempa asimamie ujenzi, mambo yanaenda. Chochote unachokifanya sasa hivi, toa, fanya, toa, fanya. Na saa zingine panakera, unataka uhame na kanisa ili liendelee, alafu uje likuta hata limemove. Lakini kuna kitu kimekushikilia hapo, ujue kuna kitu kiko mbele ambacho hutoweza kushinda kwa kawaida mpaka jukumu lifanyike. Kanisa la Yesu, haleluya. Punga mkono kama una amani kanisa. Mchapie Yesu makofi mazito tafadhali. Yule mama ikatokea tukaenda pale, nakumbuka alikuwa na hali mbaya mbaya, ilikuwa mwaka 2011, sisahau. Akawa ameambiwa sasa wewe, hii ikishafikaga hapo, hii mitambo haiwezi kuzuia chochote. Lakini wakati akili ya binadamu inapofika mwisho, ndipo neema ile ya akiba inapochukua nafasi sasa. Kukutofautisha ya kwamba umependwa bure, Mungu ameamua kukuhudumia bure. Na ningekuwa mimi ningesema amen. Yule mama akapelekwa India, maombi yamepigwa. Alafu cha ajabu, huwaga Mungu anawainua watu usiowajua. Ikishafika kipindi ambacho hapa sasa ni hali mbaya, kauli imekata, unasubiri tu kufa. Mungu anawainua watu kutoka mbali sana. Jina tu linatajwa, jina linatajwa. Mungu anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msio na kimya mpaka Bwana atakapoziimarisha hizi kuta na kuwa sifa duniani. Mungu anainua watu wa kukusimamia mpaka mwisho. Oh my God. Haleluya kanisa. Jamani Kwembe, haleluya. Yule mama mara hizi hapa. Walitaka kufyeka ziwa la mama, wakakuta kansa imehama, imekuja huku. Wakasema ziwa liko clear, hamna shida, ila imekaa huku. Ehe, inakaja. Alafu una bahati imejikusanya sehemu moja, haijasambaa. Kwa tunaweza tukainyonya hapa. Usicheze na mtu mwenye uhai ndani yake. Neema inaruhusu uhai ndani yako. Mauti haitoweza kukaa juu yako ikiwa uhai uko ndani yako. Mungu akishatamka ya kwamba wewe yu hai, hakuna atakayesema utakufa. Ningekuwa mimi ningemshangilia Yesu. Hey! Yule mama akahudumiwa. Juzi nilienda kwake, anasema nimeenda kupima juzi nikaambiwa uko clear kama mwili wa mtoto safi. Nimeambiwa nenda na usikuje tena. Wewe kaaga nyumbani, kansa imedisappear, haipo. Na wakawa wanashangaa umetokaje? Stage 4 ni mbaya. Kuna watu wanakuja na iko nchi tatu, tunashindwa kuihandle mpaka inamuondoa. Inaongezeka siku hadi siku. Nikamwambia mama, hujajua kuna neema inaitwa neema ya akiba, ili inayoachwaga kwa ajili ya wana wa Mungu wakati watakapokuwa na uhitaji, ndio Mungu anatoa hiyo store ya neema, anaachilia juu yako. Na Mungu aachilie hiyo neema juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana kama unapita mahali pagumu, usichoke wala usilie. Kaa tu, ukiamka asubuhi tamka kama dawa. Asante Mungu kwa kunipa neema ya kunisaidia wakati huu mgumu. Asante Mungu kwa kunipa neema ya kunisaidia na kunivusha wakati huu mgumu.
Usilie Mungu uko wapi? Uko wapi? Mimi nimechoka na kujenga nguzo. Kwani wewe namna gani wewe? Mungu wala humshawishi kwa chochote. Mshawishi Yesu kwa Mungu kwa kazi ya msalaba. Mwambie tu Yesu, ule msalaba ndio naujia. Kwa haki yangu naipata hapa, sio kwa ajili ya kazi zangu, kwa sababu kama ungetaka unihesabia haki kwa juhudi zangu, hata ningechukua hela yote iliyoko duniani isingeweza kukidhi vigezo mbele zako. Angalia mwenzako usoni, mwambie unamuelewa Masai kweli wewe? Naona ananiangalia, alafu sasa yenyewe ananiangalia kwa huruma. Sijui ananihurumia au ananihurumia, kwani nimekaa namna gani? Siku moja nilivamiwa na majambazi Nairobi. Sisahau. Sisahau. Sema wananivamia wawili, watatu, wanne, walikuwa 100 na. Nikasema, jamani, kweli nyinyi mnatisha. 100. Unajua nilijiona, wacha nitembee kibabe jamani. Alafu yenyewe sasa angalau mama, angalau sasa hivi nikivaa suruali naeleweka. Jamani, nilikuwa mwembamba, inawezekana ungeniona ungeniwekea mawe mfukoni upepo usinibebe. Lakini ilikuwa kumbe tishio rafiki yangu. Nimeenda Nairobi nikavamiwa. Lakini siku moja Nairobi watu wako busy. Unajua Dar es Salaam pamekaa kimwinyimwinyi sana. Watu wanauliza draft, unakuta wanapata muda kushabikia mpira. Nairobi hamna muda. Hata saa ya kusalimia, ukimwambia mtu habari imetosha. Sio habari za kwako. Unaendelea wewe mpaka urudie vitu viko kwa friji yangu ya nini wewe? Sio wewe, si nimekwambia salama, si imetosha. Sisi mpaka hata kuuliza na jana. Sijui nini Kenya hamna. Hata ukiona watu naendaga Kariakoo unasikia kelele, unasikia tu miguu inakanyaga chini. Hakuna mtu anayeongea, labda na simu, wewe uko wapi? Imeisha, wako busy, busy. Na ndio maana huwaga naambia watu kama wewe ni mkorofi, nenda kapigane Nairobi. Hamna mtu anayekuaga mtu kule. Yaani ujifanye mbabe, uwe mbabe kweli kweli. Maana ukikung'utwa kama nguo hamna anayesema acha, wanapita hivi. Wanasema hawa wana muda, sasa wanapiga. Sio hawana muda. Kanisa la Yesu, haleluya. Nikavamiwa. Ilikuwa siku ambayo sahau lini. Alafu kaka mmoja akanikuta, ni Wakristo wazuri, wameenda kule. Kule ubisi ukaukamata. Akaniambia umekuja? Hii inaitwa Kenya. Unajua Kenya ni Masai. Unaweza ukatafsiri maana yake hadi wapi? Ndio maana hilo neno Kenya au itakutafuta. Wametafsiri kwa maeneo hayo mawili. Hii ndio Kenya. Tumekuja hapa hali ya kiroho zero. Kwa hiyo na wewe tunasubiria. Nikasema lo, mbona wamenipokea kwa maneno magumu? Hawaendi kanisani. Na wakaniambia sasa, mmoja akaniambia, Joseph, mimi nakwambia hamna namna. Alafu kuna majambazi hapa haijawahi onekana. Mtu anafanya kazi benki usiku anapanga. Jamaa unasema haitoshi hii ya benki jamani, unaenda kutafuta za usiku. Kuta asubuhi katinga suti ajabu, wale ambao unawaona machokora wala hata wana shida watu wa watu. Ni yule mtu yuko smart. Usiku anavaa mask anakujia. Sasa ikiwa nikaanza ibada. Ibada, ibada. Nikamwambia jamani, kabla tukishamaliza kazi zetu za mchana, tukishakula saa 9 tuingie ibadani. Tukaanzisha ibada. Hii ikanoga, Mungu akatuhifadhi salama. Lakini ikawa inatokea sasa kejeli huko kwa ndugu zangu. Amekuja badala afanye kazi anaomba. Ikapigwa simu nyumbani kwamba sijui kilichomleta huku ni kitu gani. Na kule wale Wamasai walioko kule, Yaani hujiamlii. Kilichokuleta ni kazi. Fanya kazi, peleka mahitaji nyumbani. Haya mambo ya zamani sasa kama nimefanya kazi, sasa nikajua ni ufalme wa giza unanitafuta. Kelele ikawa nyingi. Nikamwambia ndugu zangu, mimi siwezi. Na siku moja nikaota. Nikaota nimekufa. Hai, unajua ndoto huwa ina mambo ya ajabu. Hujaiotaga umeota umelala. Sasa umelala alafu unaota umelala vile vile. Hiyo ndoto imekaa vibaya. Sasa kama umeota umelala alafu umelala tena, si imekaa vibaya? Sasa nikaota nimekufa. Nikasema kaamka asubuhi, moyo wangu ukaniumia sana. Lakini nikaingia kwenye toba, nikaomba sana. Roho Mtakatifu akaniambia, no, nakupa jukumu. Maombi yako hayajitoshelezi mbele za Bwana. Tafuta watu wengine. Na njia ya kutafuta, nenda kamwambie Mungu, nimejua ya kwamba iko neema iko kwangu, nimejua umenipa. Unajua Mungu hafanyi kitu kama umejua. Yes, huwezi ukampa mtu kitu, hata mtoto huwezi ukampa kitu mpaka amejua. Huwezi ukampa gari mpaka ameenda driving school, unajua ako sawa, mpe. Sasa kama hajui, hata kama ni kitu chake, kama hajui hawezi kutumia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia peleka sadaka kwa kufunua moyo wako kwa Mungu ya kwamba nimekubali kwamba iko neema itakayenisaidia muda wote, ninaijua. Asante Mungu, asante Mungu. Nikachukua hela yangu, ilikuwa mwezi, mwisho wa mwezi kabisa, nimekusanya kusanya kusanya mengi, nikaenda kuna hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Nilipofika pale nikakuta mzee mmoja wa makamo, ninaelekea nimpeni, na ni Mtanzania. Nafikiria tokea tuimbe kwaya hapa, kwa na wakati mgumu alipata ulemavu. Mvua zinanyesha, ni baridi, ni mwezi wa 7. Mungu akaniambia mpe. Nikachukua nikampa. Nilimpa hela nyingi, 1000 moja ya Kenya ni hela nyingi jamani. Nikampa, akaniambia umetumwa na nani? Nikamwambia mzee, wewe chukua pesa. Sitaki kujua. Swala la kwamba mimi nimeagizwa nikuletee. Alipiga magoti, alilia sana mbele za Mungu. Mungu, wewe ni Mungu. Mbingu zikajaa sifa za yule mzee. Zile sifa zikaugusa moyo wa Mungu. Nafikiri Mungu akaona sababu ni nani. Kumbe siku hiyo natoa sadaka ndio siku nafanya. Nimeenda nimelala yenyewe kwenye nyumba ninayolala ni kachumba kadogo dogo kama lifti. Yaani ukiweka kitanda ndio imejaa hapo hapo. Usije ukashangaa kuna vitu vingine viko kitandani ndio hivyo. Ha! Saa 8 usiku siku ya Jumatano nikasikia mziki. Nikafungua mlango nikatoka nje. Hey, jamani hizi tabia. Nikakuta wako ndani, nikauliza, hey, namna gani? Wananiambia, hey, tuko sawa. Namna gani? Nikamwambia poa. Namna akaniambia bana, haujaona wakora wamepita hapa? Nikamwambia sasa wewe unaniuliza swali gumu, kwani kuna jicho huwa naekaga nje ili nijue wametoka? Si unaona na mimi niko kwa nyumba. Wakacheka wakaondoka. Kumbe walitaka kujua, kwa sababu walitujua mzee ni vimbelembele. Chochote kitokea umetoka. Walipogusa tu, hasa wa Tanzania tumetoka. Nikatoka jua ilikuwa wakaondoka. Kesho wanaume wakaja. Mimi nimelala, lakini siku hiyo niliomba, nikashukuru sana. Mlango ulipigwa. Ulikuja ukanilalia. Sijui alikuja na nini. Si unajua nyumba za Kenya ni bati tupu. Ilipigwa moja bati likaja likanilalia vu kitandani. Nikanyanyuka na maruerue yako kichwani na nilikuwa usingizini. Sikumbuki nilikuwa naongea nini, lakini nimenyanyuka nikaiegesha. Wakaniambia wewe fungua mlango mkora wewe. Nikasema kama mimi Kenya hamna msaada. Kuna rafiki zangu walikuwa somewhere, hakuna aliyekuja. Nikaachia mlango wakaingia. Nikabaki mimi na Mungu. Wakanizunguka wako 8 nje kama 100 na kitu. Wanasema maliza yeye. Tumpige, mbona unachelewa? Tumpige yake pika. Mmoja akaniambia wewe kaa chini. Nikaona hapa nishazingua. Nikakaa. Kulikuwa na kameza ninako hapo, akaniambia sasa fanya namna hii, ana kishoka. Chukua kichwa weka hapa. Nikasema lo. Haya, nikamwambia sasa sikiliza. Wandugu ni hivi. Hakuna kifo kitamu. Kifo ni kifo tu. Sasa acha nichague pozi la kufa. Lakini sio ninyi mnichagulie. Siweki kichwa hapa. Neno likatoka kinywani, wimbo unaosema, nikajikuta tu ulimi umecheza. Unaimba simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama. Mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Peke yangu siwezi mimi. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Yesu. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Mmoja akaniuliza, hello, are you a pastor? Nikamwambia kwani unanionaje? Akaniambia sorry. Sorry. Dogo mmoja alikuja amenipiga tochi usoni, ili analeta panga kichwani akashika, akaambia don't destroy pastor. Nikasema my God, how is Iko neema inayosimama kwa ajili ya kanisa. Utakuja kujua kwa nini Biblia inasema mjapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na ninyi. Hakuna mabaya yatakayowazuru. Tunaenda kutoa sadaka. Usitoe sadaka ati kwa sababu ni ratiba tu iliyowekwa na kanisa. Wewe funua moyo wako kwa Mungu wako. Unapita kugumu kiafya, kiuchumi, una maswali. Hapa ndio tunatakiwaga tusiogope chochote. Ikiwa tu watoto wa Mungu, huwa kuna neema inayofunua huruma ya Mungu wakati huo. Huwezi kujua kwamba Mungu ni wa huruma ni mpaka upitie kwenye hicho kipindi ambacho atafunua hiyo huruma iliyopitiliza kuhusu wewe. Yule mama alisogea, alivuka hapo. Alivuka hapo mpaka leo yupo. Nenda kumtembelea juzi kati, ananiambia mwanangu, shetani amefeli mtihani. Nilitoka na asilimia zote. Iko neema inayotusaidiaga wakati wa mahitaji. Kuna neema ya jumla. Hii mvua imenyesha, imenyesha wachawi wanaoabudu usiku. Kuna waliokuwa na wanga. Mvua imenyesha, wanaokota na mboga. Wanaenda sokoni kama wewe. Lakini kuna sehemu tutapita itatutofautisha. Tutapita kwenye jangwa linalofanana. Hii ndio watasema hawa ndio wale waliobarikiwa na Bwana. Hawa ndio wale waliohurumiwa na Mungu. Hawa ndio wana wa Mungu. Nataka tuingie kwenye maombi. Hebu nenda mbele za Bwana kwa kinywa chako. Mwambie tu Mungu nakushukuru kwa sababu hii neema ninayo. Inawezekana hujajua. Mwambie tu asante. Usitake upitie kugumu ndipo useme sema sahihi ninayo. Asante kwa zawadi hiyo. Na kama unapita kugumu, mshukuru.
Mlango wa 8, kama sikosei ni 8, anasema sema lile neno lilo karibu na kinywa chako, lile neno la imani, liseme hilo neno. Niambie tu Mungu asante. Unaingia kanisani hapa, basi ni kwa sababu umezaliwa kwenye Ukristo, lakini kwa jambo unalopitia Mungu ndiye anayejua. Mwambie tu Mungu asante. Kutomjua Mungu utalia mpaka upite hapa. Ndio maana hajatuchukua tukaenda mbinguni tulipookoka, bado tupo, ili watu wajue ya kwamba sisi ndio wale tuliohurumiwa na Mungu. Nasema asante, nasema asante, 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 nasema ndio. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Shakata kabisa. Asante Yesu, Yesu, asante. Nasema, ongeza sauti yako, hiyo sauti ipenye kwenye kiti cha enzi. Mwambie Mungu nina hiyo neema namna hiyo. Asante. Labasha. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kinywa chako kijae shukrani mbele za Mungu. Mwambie tu asante. Nisikie sauti za watakatifu, maana haya malango na hizi kuta zinahitaji zinase sauti yako katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru. Ulijua ya kwamba iko siku tutapita katikati ya mazingira magumu, mazito, yenye aibu, yenye kudhalilika, lakini ukatupa hiyo neema ya kutuvusha. Asante Baba yangu, asante Mwana wa Mungu aliye hai. Leo ikiwa ni siku ya kusifu na kuabudu, tumekuja kujua namna ambavyo kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya maishani mwetu, hata sisi tukasema wow, wow, maneno yetu yakatuishia, tukakosa cha kuzungumza. Yesu, ninasema asante kwa neema hii ya ajabu inayonisaidia wakati wa mahitaji, wakati ninapopita katikati ya maswali, ninapokosa majibu. Neema inatengeneza majibu kuhusu afya, kuhusu uchumi, kuhusu familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wamesogea kusema asante, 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 asante. Wengine wako mahali hapa wakiwa wamelemewa na magonjwa, wamejua ya kwamba wana hiyo neema, hiyo neema ipo, hiyo neema ipo, na kwa sababu wameshajua liko jambo zuri litakalofanyika maishani mwao. Wenye uvimbe walioambiwa kwamba pingili za mgongo zina shida, ramasa Rikora Masaka. Yesu, hiyo neema itaachilia nguvu ya kupata mahitaji yake, mahitaji kuhusu afya, mahitaji kuhusu afya, mahitaji kuhusu hilo tumbo, mahitaji kuhusu huo mgongo, mahitaji kuhusu hiyo miguu, mahitaji kuhusu hicho kichwa, mahitaji kuhusu hayo macho, mahitaji kuhusu ndoa yake, mahitaji kuhusu watoto wake, mahitaji ya Bwana. Baba, ninakushukuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Shika sadaka yako. Kama hauna bahasha, kama hauna bahasha ya fungu la kumi, mahali yote asifiwe Mwokozi.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalozidi yote. Asifiwe Mwokozi.
Usifiwe
Msalaba, lisifiwe kaburi, linalozidi yote.
Asifiwe.
Mwokozi.
Hebu naomba usimame na sadaka yako. Simama na sadaka yako. Weka mkono kifuani, natamka hili neno. Nipe na mimi. Nipe na mimi bahasha. Simama tulitamke hili neno kuhusu wewe, Baba Mwenyezi, Roho Mtakatifu. Ninakusihi, ninakuomba rafiki yangu, mahali hapa ni eneo sahihi kuliko hata mara moja malango tunayoishi. Ni mahali ulipo, ni mahali ambapo tukija tunaacha yote tuliyokuja nayo yanayotusumbua. Tunajua ya kwamba neno lako ni amina, ni wewe ni mkweli. Watu wako hapa, e Bwana, wana maswali hakika. Huyu afya, huyu uchumi, huyu madeni, wako hapa. Imefika mahali hata simu wakiziona wanakosa cha kuzungumza, na wana nia ya kulipa, lakini milango imefungwa. Nakusihi Roho wa Kristo, nakusihi Baba yangu, wewe uyatajae yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo, Mungu kayatamke leo kuhusu afya za watoto wako. Romo ya lasakandorobosi rikidira marango rabasi, kuhusu biashara zao, kuhusu biashara zao, kuhusu kampuni walizonazo, imo ya lamaseriko, wasio makazi, walio kwenye mahusiano, watoto wetu wa kike na wa kiume. Mungu erimo ya lasakandorobosi, kisiwe kizazi cha kuaibika. Na kuomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuomba mwana wa Mungu aliye hai, nimekuomba baba yangu, inamisha ujingo, ruhusu msaada kutoka patakatifu pako kwa ajili ya watoto wako hawa wanaoenda kutoa sadaka hii. Hawana miujiza, ila wanataka kufunua mioyo yao kwako ya kwamba wewe ni Mungu wa miujiza. Mungu, ninakusihi, jifunue namna hiyo, sawa sawa na wanavyokujua, sawa sawa na wanavyokuamini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Watakapodondosha sadaka zao mahali hapa, ye Mungu, Mungu akaache matatizo yao hapa. Naachilia damu ya Yesu kwenye hilo kapu, naachilia damu ya mwana kondoo. Malaika wale wanaohudumia watakatifu wakakae hapo, kila mmoja akaache swali alilonalo mahali hapo, kwa jina la Yesu. Tumemwaga damu ya Yesu Kristo kwenye hilo kapu, tumemwaga damu ya Yesu kwenye hilo kapu, maana imeandikwa, palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Roho Mtakatifu, hifadhi roho na nafsi za hao watu, hifadhi uhai wao, hifadhi uchumi wao, hifadhi kazi ya mikono yao, hifadhi kutoka na kuingia kwao, katika jina la Yesu Kristo wa